Akihutubia umati uliokuwa na shauku, mbunge Kajwang' alisisitiza kuwa chini ya urais wa Raila Odinga, Kenya itashuhudia mabadiliko makubwa tofauti na hali ya sasa chini ya Rais William Ruto. Akiangazia kupanda kwa gharama ya maisha tangu Ruto aingie madarakani, Kajwang' alimshutumu rais kwa kukosa kutimiza ahadi za kampeni. Alisisitiza haja ya kuwa na kiongozi mpya, akiashiria msimamo wa kimapinduzi dhidi ya utawala wa Ruto. Zaidi ya hayo, Kajwang' alionya dhidi ya majaribio ya waziri wa usalama wa ndani Raymond Omollo kuwashawishi wafuasi wa ODM kuelekea chama cha Ruto cha UDA. Raila Odinga alikariri maoni ya Kajwang' akimshutumu Ruto kwa ahadi tupu na kupuuza ugumu wa maisha ya watu. Azimio la muungano wa Azimio la kuzua mabadiliko na kumwondoa Ruto mamlakani lilitiliwa mkazo na hivyo kuweka mazingira yanayoweza kuzuka siasa. Kwa mujibu wa chapisho mtandaoni highlighting the skyrocketing cost of living since Ruto assumed office, Kajwang' accused the president of failing to fulfill campaign promises. He emphasized the need for a new leader, signaling a revolutionary stance against Ruto's administration. Additionally, Kajwang' cautioned against attempts by Interior PS Raymond Omollo to sway ODM supporters toward Ruto's UDA party. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo. Shukran kwa kutazama.